Kitendo cha masiku kuisha, mawiki kuisha, miezi kukatika, miaka kukatika, haya hayawezi kuwafurahisha wale wenye akili, wale wajanja kweli kweli, wao hawawezi kulifurahia hilo, bali hilo litawaliza, litawahuzunisha. Mnajua kwa nini? Kabla sijasema kwa nini, naomba nikupeni kisa kidogo sana. Wakati Suratu Nasri inateremka, idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, dini imekamilika. Alyawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekukamilishieni dini yenu, nimeitimiza neema zangu juu yenu. Masahaba wote wanakumbatiana na kufurahi, alhamdulillah, huu ni ushindi. Kasoro mwanamume mmoja tu, jemedari mmoja tu, hodari mmoja tu, kichwa mmoja tu, genius mmoja tu. Yeye akaanza kuangusha kilio, akaanza kulia. Masahaba wakashtuka, wakasema, huyu babu vipi, mbona anataka kutuharibia mood? Uislamu umekamilika, neema imetimia, ushindi umekuja, Uislamu utasambaa kweli kweli. Jambo la kufurahia, yeye analia. Mnamjua alikuwa ni nani? Ni As-Siddiq Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Walipomfuata wakamuuliza, kwa nini unalia? Kwa nini unahuzunika wakati leo ni siku ya furaha? Akasema, nyinyi hamjui dini kukamilika, neema kutimia, ushindi kupatikana, hili ni jawabu tosha la kuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama hana masiku tena, hatunaye, lazima aondoke arudi kwa Mola wake. Wao wanafurahia ushindi, yeye genius kichwa kenda mbali zaidi, akasema baada ya hili bwana mkubwa hajaja picnic, hajaja kufanya tour, kaja kulingania. Kama ulinganiaji umekamilika, bwana mkubwa ataondoka. Na mwenye akili kweli kweli hawezi akasubiri saa 6 usiku na baruti yake feki, eti nimeuona, tumeuona. Babu, kichwa chako hakiko vizuri. Kama uko vizuri babu, lazima uhuzunike. Ni miaka mingapi sasa unasherekea? Miaka mingapi sasa unafurahikia? Umeshawahi kujiuliza ya kuwa umri wako uko vile vile, umestack vile vile, au unasogea? Unafurahia umri wako kusogea, unafurahia umri wako kuisha, unafurahia kuendelea kulisogelea kaburi lako. Hili ndio maana nikasema si la kufurahisha, bali ni la kuliza. Kwa nini? Msikilize mwana wa chuoni mmoja wa Kiislamu anavyotuambia. Anatuambia maneno yaliyokwenda zaidi ya shule. Anasema, inna lanafrahu bil ayami naqta'uha wa kullu yawmin mada yudni min al ajali fa'mal li nafsika qabla al mauti mujtahida fa innama ar-ribhu wal khusranu fil amali. Inna lanafrahu bil ayami naqta'uha, hakika sisi wanadamu tuna tabia ya kufurahia pindi tunapoyakata masiku, lakini tumesahau moja, wa kullu yawmin mada yudni min al-ajali, na kila siku unapoikata siku ikaisha ikaenda nyuma yako, kila unapokata mwezi ukaisha ukaenda nyuma yako, ukaukata mwaka ukaisha ukaenda nyuma yako, yudni min al-ajali, ndio wewe unakaribia zaidi ahadi yako ya kuelekea akhera. Hili Si la kufurahisha, bali hili ni la kuhuzunisha. Kila mmoja wetu anafahamu ya kuwa umri wake unasogea, masiku yake yanasogea, na umri unaisha, na umri umekadiriwa babu, na kila mmoja amekadiriwa na Mola wetu mlezi kadri ya Allah alivyomkadiria. Utake hivi ndivyo ilivyo, na usitake hivi ndivyo ilivyo. Kila miaka inapokwisha, kila miezi inapokwisha, kila masiku yanapokwisha, mimi na wewe ndio tunazidi kulisogelea mwana ndani mashimo yetu na makaburi yetu. Je, hili la masiku yako kuisha, umri wako kupungua, kuzidi kulisogelea mwana ndani shimo lako, kaburi lako, la kufurahisha, la kuhuzunisha? Jawabu la kuhuzunisha. Baruti za nini? Kelele za nini? Shangwe na vigelegele vya nini? Alhamdulillahi rabbil alamin, nimeuona. Babu, hujauona bado. Siku zako zinakwisha. Ungelikuwa una macho ya kuona usingefurahia, bali ungelia na kuhuzunika ya kuwa miaka yangu inakatika, masiku yangu yanakatika, na baya zaidi hujui umekata masiku mangapi na umebakisha masiku mangapi.